Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wameanzisha rasmi mchakato wa kurejesha vikwazo vikubwa vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran ambavyo viliondolewa kupitia makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 kupitia JCPOA. Hatua hii ya snapback inatarajiwa kurudisha vikwazo ndani ya siku 30 na imezua mivutano mipya ya kidiplomasia na kiusalama katika Mashariki ya Kati. Katika barua yao kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, mataifa ya Ulaya yalitaja kutotii kwa Iran kuwa wazi na wa makusudi. Walibainisha kuwa hifadhi kubwa ya uranium iliyosafishwa karibu na kiwango cha kijeshi haina uhalali wa kiraia na kwamba mpango wa nyuklia wa Tehran ni tishio dhahiri kwa amani na usalama wa kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, David Lammy, alisema mataifa ya Ulaya yalitoa fursa ya kuendelea kwa nafuu za vikwazo endapo Iran ingetimiza masharti fulani, lakini Tehran haijafanya jitihada za maana wala kutoa uhakikisho wa kuaminika kuhusu asili ya mpango wake wa nyuklia. Waziri wa mambo ya nje wa Iran alijibu vikali akisema mataifa hayo hayana mamlaka ya kisheria kuanzisha upya vikwazo hivyo, akisisitiza kuwa Urusi na China zipo upande wa Tehran. Iran ilionya kuwa hatua hii inavuruga mchakato wa ushirikiano wake na shirika la nishati la atomiki duniani IAEA na kuuita ni uchokozi usio wa lazima utakaopatiwa majibu stahiki. Aidha, Tehran ilisema bado iko tayari kuendeleza mazungumzo ya haki na yenye usawa iwapo pande husika zitaonyesha nia njema. Marekani kupitia msemaji wa waziri wa mambo ya nje Marco Rubio ilikaribisha hatua ya Ulaya na kusema iko tayari kushirikiana na E3 kuhakikisha snapback inakamilika. Hata hivyo, Washington ilisisitiza bado ipo tayari kwa mazungumzo ya moja kwa moja na Iran kwa lengo la kupata suluhisho la amani na la kudumu. Mwaka 2015, Iran ilikubali kupunguza kwa kiwango kikubwa zaidi shughuli zake za nyuklia kwa kubadilishana na kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi vilivyoiathiri kwa miaka mingi. Mwaka 2018, Rais wa Marekani wa wakati huo Donald Trump alivunja mkataba huo akiuita udhaifu na kurejesha vikwazo, hatua iliyosababisha Iran kuendeleza tena urutubishaji wa uranium. Mwaka huu 2025, baada ya mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran mwezi Juni, Tehran ilizuia wakaguzi wa Umoja wa Mataifa, jambo lililoongoza hofu kuwa inakaribia hatua ya kutengeneza silaha za nyuklia. Hatua ya snapback inakuja wakati mzozo wa Mashariki ya Kati ukizidi, huku Israel ikifanya mashambulizi dhidi ya mitambo ya nyuklia ya Iran na taarifa za kijasusi zikionyesha Tehran inaweza kuwa karibu na uwezo wa kutengeneza bomu la nyuklia. Kwa sasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lina siku 30 pekee kuamua iwapo vikwazo vitabaki vimeondolewa au virudishwe kikamilifu, uamuzi unaoweza kuamua mustakabali wa usalama wa kikanda na urari wa nguvu za nyuklia duniani.